Kipchumba Murkomen amesema serikali itawasaka magaidi wanaohangaisha wenyeji wa kaunti hiyo. Hata hivyo, amewasuta viongozi wa upinzani wanaojaribu kuweka siasa katika jambo hili na kudokeza kuwa serikali ya Kenya imeweka mikakati thabiti ya kuimarisha usalama kwa wananchi wake. Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anatuarifu.
Baada ya wakazi wa Mandera na viongozi wa eneo hilo kulalamikia hatua ya kikosi cha Jubaland kukita kambi eneo hilo. Sasa waziri wa usalama wa ndani Onesmus Kipchumba Murkomen amebaini kuwa serikali ya Kenya haijaalika kikosi chochote kukita kambi katika ardhi ya taifa hili na kufikia sasa hakuna shule iliyotekwa nyara na kikosi cha Jubaland.
Lakini hakuna policy ya Kenya ya kusema tutakuwa na askari ya Somalia ama whether regional ama ni national ambayo itafanyia mambo ya vita upande wa Kenya. Kama kuna watu wa kutoka Somalia ambao wako katika upande wa Kenya, si kwa mwaliko wa taifa la Kenya, ni kwa sababu pengine wanatoroka sababu zao za kivita, na investigations ya security itahakikisha kwamba wote wanakuwa accounted for na wanasaidiwa kurudi salama kwa sehemu ambazo wanatoka ili kuhakikisha kwamba nchi inakaa salama. So mara nyingi, si kwa mara moja tu, mara nyingi vita ama malumbano ikizidi upande wa Somalia, utaona watu wanatorokea upande wa Kenya, na hiyo kutorokea kwao hapa si kwa mwaliko wa Kenya.
Akizungumza katika hafla ya Jukwaa la Usalama katika kaunti ya Busia, Murkomen amebaini kuwa taifa la Kenya limekuwa hifadhi la wakimbizi kutoka mataifa jirani hasa wakati wa vita, akisema huenda maafisa wa kikosi hiki walifika nchini kwa njia ya amani na serikali inaweka mikakati ya kuondoa kikosi hiki kwa njia ya amani.
Wale ambao wanatoroka kwa sababu wanatafuta usalama, tunawarudisha pia kwa upole, kwa sababu hawana vita na sisi. Tunatafuta njia ya kuwarudisha na kuwaelekeza sehemu za nchi yao kwa njia inayofaa. Na hiyo neno nataka niseme kwamba our security teams kwa nchi mzima wanashughulikia hiyo, hakuna wasiwasi yoyote ambayo inabidi. But at the moment we don't have any difficulty. The complaints that have come from citizens have been looked at. The question of occupation of school, there is no school currently being occupied, as a matter of fact. And so if there are other parts of Kenya that there is a spillover of citizens from the neighboring countries.
Amewasuta viongozi wa upinzani wanaojaribu kuweka siasa katika jambo hili na kudokeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati dhabiti ya kuimarisha usalama wa wananchi wake.
There's no cause for alarm. There is no politicization of security is not necessary. I know there are some people who want to score cheap political benefits from it. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong with opposition leaders and any other person on matter of security.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Rais William Ruto.